Alitokea mfalme mmoja ambaye alikuwa na mbwa wakali sana. Hao mbwa alikuwa anawatumia kama kitu cha kuadhibia wafanyakazi wake. Sasa ilikuwa mtu akikosea anampeleka uwanjani, anagonga kengele, watu wanakusanyika uwanjani, alafu anafungua mbwa, wanakuja kwa spidi, wanahangaika na huyo mtu, wanamchana chana, wanamrukia, anachana nguo, ng'ata, akitoka hapo ni majeraha matupu. Sasa siku moja alitokea mfanyakazi mmoja mfalme ambaye alikuwa hajawahi kumkosea mfalme hata siku moja. Maana alikuwa amefanya kama miaka 25 bila kumkosea kitu chochote. Sasa siku ikatokea kwamba huyu mfanyakazi amemkosea mfalme. Alipomkosea mfalme, mfalme akamwambia jiandae, baada ya wiki moja na kutupwa kwa mbwa, usilete utani hapa. Basi huyu mfanyakazi akaamua kwenda kuongea na yule anayetunza mbwa. Akamwambia yule mtu anayetunza mbwa, naomba uniachie mbwa niwalishe wiki hii moja. Basi Jumatatu ilipofika, akaanza siku ya kwanza akachukua chakula akapeleka kwa mbwa. Wale mbwa wakawa wakali, wakapiga kelele. Basi lakini akawarushia chakula, wakaanza kushangaa, he, mbona huyu mtu anaturushia chakula wakati harufu yake hatuifahamu? Siku ya pili, Jumanne, alipoenda wakabweka kidogo tu, akawapa chakula. Jumatano wakawa hawabweki, lakini wananguruma, akawapa chakula. Alhamisi akafungua mlango, akaingia ndani, akawapa chakula, akafagia, wakakaa mbali, lakini kwa uoga uoga. Ijumaa akaingia, akawapa chakula. Wakakubali, wakamsogelea, wakaanza kutikisa tikisa mkia. Jumamosi ameingia, wameanza kumrukia rukia, wanampenda, akawapa chakula. Jumapili ndio kwanza mnampenda, wana raha na yeye zaidi. Ikafika Jumatatu, mfalme akagonga kengele muda wa saa 10, akasema sasa yule mfanyakazi ambaye alikuwa hajawahi kunikosea amenikosea, sasa ni zamu yake kutupwa kwa mbwa. Basi mbwa wakafunguliwa, lakini yule mfanyakazi akawa tayari ameshawekwa uwanjani. Mbwa wakafunguliwa kwa spidi pap, wakaja kwa spidi, kwa haraka, kama walishazoea kwamba wanamvamia mtu. Kufika pale wakakuta ni yule rafiki yao, wakamnusa, wakaanza kutikisa mkia eh. Wakafurahi, kila mtu akawa anashangaa. Mfalme akaanza, "What happens to my dogs? Nini kimetokea kwa mbwa wangu? Wana matatizo gani? Una shida gani?" Yule kijana akasimama katikati ya wale mbwa akamwambia, wewe mfalme, nimekutumikia miaka 25, nimekukosea mara moja tu, umetaka hawa mbwa waning'ate. Hawa mbwa nimewatumikia wiki moja tu, lakini hawajakubali kuning'ata, wamekumbuka upendo niliowafanyia. Ndugu zangu wapendwa, hili somo linatufundisha kitu kikubwa sana. Kosa moja lisikufanye usahau mema yote aliyokutendea rafiki yako. Unamuondoa, unamfuta kabisa kwa sababu amekukosea mara moja tu, lakini amekutendea mema mengi mengi. Huyu mfanyakazi ashamtendea mfalme mengi miaka 25, amekosea mara moja tu, lakini anataka mtupe kwa mbwa. Na sisi tuangalie wale ambao tumewafuta kabisa kwa sababu wametukosea mara moja, waangalie vizuri, tusije tukashindwa na mbwa. Mbwa anaweza kuwa na upendo kwa anakumbuka, wana kumbukumbu ya kutendewa mema, lakini sisi wanadamu tukasahau mema yote, tulikosea kidogo tu, moja tu, tukafuta kila kitu. Tuangalie, hebu pata hilo somo. Nakutakia siku njema.